Hili neno enchantment, umewahi kuingia labda kwenye YouTube mkawa mnasikia zile AI, AI zinaitwa nini? Chants. Kwa hiyo uchawi sio ungaunga, uchawi sio pembe, uchawi sio kibuyu, uchawi sio kaniki nyeusi na nyekundu, uchawi sio ilizi, uchawi ni zile holobolobolobo harararara urararara. Kama sisi ambavyo tukianza kusema hivi aye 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 aye, zile zinaitwa spiritual chants. Kwa uchawi ni zile azu azu azu, azu. Zile ni prophecies, zile ni enchantments, zile ni speakings of the spirit, zile ni curses zinaachiliwa. That's why never be quiet when you hear a cat outside of your house doing meow. Ni enchantments. Oh, unasikia likiumbe linalia ooh, ooh, curse. Or you hear in the night a certain hour dogs are crying a certain cry that you're like ooh, enchantment. So Kiswahili imetumia uchawi. Ukiweka neno lako uchawi kichwani unawaza ni pururu pururu bra hey, hey, easy. Uchawi hapa ni yale maneno, ile milio ndo uchawi wenyewe. Sasa niende far. Enchantments tunaita chattings. Enchantment ndio zimetoa neno chats. Let us chat. Chatting. Kuna enchantment na kuna chants. Tunazoziimba sisi zinaitwaje zile? Spirit chants. Hapa ameita nini? Enchantments. Kwenye WhatsApp unafanya nini? Mkiwa unakaa na rafiki yako unasema njoo tufanye nini? Witchcraft can be in form of umbea. It can also be chants. It's another level of witchcraft where people are discussing of your downfall, of your evil, of they are exposing your evil stuff. They are mocking you at your absence because enchantments is not done on your present. Uchawi sio uchawi wewe ukiwepo. Uchawi ni uchawi ukiwa haupo. Enchantments, you must be far. Ndio maana anasema hivi, nilaanie watu hawa. Ndio maana Balaamu asemi hivi, there is no curse in Israel. No, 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 no. Anasema there is no enchantment. Kwa nini anataja enchantments kama yeye alikuwa anatakiwa kulaani tu? He knew exactly what he was doing. He knew he was not cursing. He was not just speaking words. He was doing enchantments. Kwa hiyo kila alipoenda kufanya enchantments, kinywa chake kimeshikwa. It doesn't have to be mtu kupaa na ungo. No, one information can collapse your whole business. Na hamna aliyekuloga, hamna ilizi iliyotumika, hamna pepo lililotupiwa, ni umbea tu umeongelewa. People have planned how to make you fall and it is called enchantments. They are planning. Biblia inasema walimpa mshahara wa uganga. They gave him money. Wengine kwa sababu tu ya kununuliwa lunch anaropoka yote. Watu wengi wanaokuletea wewe umbea uliwapa breakfast, uliwapa airtime. There is a way they love your company. Na kwa kuwa hawana story ya kukwambia, they have to bring something. Now that is witchcraft. And the Bible says there is no witch that can survive. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. And I don't know why umbea unafanywa na wanawake sana. Now you know. Even the Bible says usimwache mwanamke mchawi akaishi. Kwa kila unapoletewa umbea unafanya uchawi. And I've said in the name of Jesus, no witch will survive in my presence. I've told God, consider them as witches. Whoever is standing against us, Mungu anasema hivi, utainuka, utakuwa kichwa sio mkia. And there is someone in the office deliberately anazonga, anazonga kwa maneno yake. That is enchantment, my friend. Anakufanyia ushirikina. Sio lazima wapai na ungo. It reduces a certain level of joy. It reduces a certain level of niceness. It reduces, you see, hakuna umbea wote ulioletewa na mtu wa mtu unayempenda ukakufanya ucheke, ukakufanya ufurahi. Ndio kwanza uliondoa raha yako. That's the work of witchcraft. Witchcraft zote zinaleta heaviness. You were bewitched, my friend. Unamsikia Paulo anazungumza kuhusu Wagalatia. Anasema enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Who has bewitched you? And bewitched or witch is what? Enchantment. There is no witchcraft or what? Enchantment. Anasema hakuna uchawi katika Yakobo wala nini?
Wala hapana uganga juu ya Yesu.
Wala hapana uganga katika Israel. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya uchawi na uganga. Uchawi ndio huo. Kila mbea, nakwambia mimi mbele za Mungu, kila mbea bibi yake alikuwa mchawi. Ni vile tu sasa yeye analoga kisasa. Kila mbea follow up, kama yeye mwenyewe sio mshirikina, kuna mahali kwao kuna historia ya uchawi. Hawaaminiki Mungu hao. Hawaaminiki. Wambea wote hawaamini katika Yesu Kristo. They don't. Kila mbea ana roho ya kichawi. Hata kama mwenyewe ni mbea, fuatilia kwenu. There is a witchcraft working in your life. Umeshachukua mikoba ya bibi yako and you don't know how you are working with it. Ndio maana unaona watu wanapaa ovyo. You are suffering your grandmother's issue. Na kwa sababu ulichukua jina la shangazi yako, walikachanja chale yake akiwa udogoni, kwa vile viungaunga vyeusi vinamtesa, hawezi kutulia. Fuatilia kwenu, muulize hata mama yako, mama kwetu hakunaka kukua, hakuna mtu aliyewahi kwenda kwa mganga au utagundua tu kuna mtu. Nilaanie watu hawa. Wao nafikiri Balaamu alichukua tunguli pale. The man was just supposed to talk.
And it is the curse that proximizes people, reduces people. Na uchawi ni nini? Ni kuwashusha watu. Alikuwa anatembea vizuri, anasema apinde miguu, apate ajali. Na ukiona moyo wako unapenda sana, yani unavutiwa sana na hayo, na kuambia kweli, kwenu kuna mtu alikuwa anakwenda sana kwa waganga. Why should you like bad news of somebody else? Why should you entertain bad news? Nakwambia kama unaona una marafiki ambao kila saa wanakupeleka, kila saa, there is a time, time is coming, watakupeleka kwa mganga wa kienyeji. They will take you there. Mimi niko hapa, they will take you there. And that day utafanikiwa kwenda. Ukifika, ukiwa unarudi, you will die. You think I'm joking? Keep moving. Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani. Baraza lao. Mungu akatai wanayoyaongea, anakataa kuhudhuria kikao chao. Anasema ingawa watakusanyika, ila sio kwa ajili langu. Mungu anakataa hata kusanyiko lisilo la jina lake. Anasema wakikusanyana ikiwa sio kwa jina langu, inawezekana hawaongei umbea, inawezekana wafanye, but in case wamekusanyika na ikiwa sio kwa jina langu, wamejikusanya. Ehe. Nikwambia na kitu nataka kukwambia, John, njoo tukutane. Unakutana naye. Tena wapi? Bravo Coco. Nje. Tukutane wapi? Samaki samaki. Mmekaa sasa pale. Kwambia sasa. Anasema hivi, mkikusanyika mahali popote na hilo kusanyiko sio kwa jina langu, I curse it. Sasa mtatawanyika kwa njia saba. Sasa unajua kusanyika kwa njia saba na mmekusanyana wawili tu. You are only two and you are running away seven ways. Do you know what is going to happen? Lazima mmoja aondoke amebeba sketi mkononi. Sasa hatari. I'm telling you, this is the reason why watoto wa Mungu wanaonekana kama wamevurugwa na umbea mwingi huko makanisani, ndio maana hawaendelei. Na wasaidia nyinyi watu wa Mungu, usikae kanisa. Biblia inasema usikae barazani pa wenye mizaa. Hata kama unaishi kwenye kanisa linaombea sana, hama bana. Kama ni kwa paroko ndio unaweza ukaenda kusali hamna umbea, nenda. Mimi nakwambia ondoka hapa. Kama umekaa hapa na unaona kuna mbea, hama ili kanisa. Tafuta, nenda pale St. Joseph pale, kakae kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Umemaliza, hamna anayemwombelea paroko. Ndio maana unaona Wakatoliki wa watu wanaingia kanisani, wanachukua vimaji wanaweka pacha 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 pacha, paroko anafanya tu wa wa, wamefanikiwa, wanaendesha magari. Makanisa ya walokole sasa, ora baba baba baba, ora baba baba. Alafu akitoka wanaenda wanaombea umbea, wanaongea umbea, wanaongea, and they wonder why Wakatoliki hawaneni kwa lugha kama wao na hawafanikiwi. That's why you guys, you are putting a lot of efforts in things and they don't work. I will never watch when nonsense is spoken against my pastor, against my leaders. I will never watch because that is witchcraft. Na Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Unaweza ukajiona una survive sasa hivi, lakini you are dying slowly. That's why unashangaa watu walio na Kristo katikati yao, Mungu wa Yakobo yupo katikati yao. Hapo amesema Balaamu, anasema hao watu wana sauti ya Mungu katikati yao, wana Mungu katikati yao, kwa hiyo hawalaaniki. Inakuwaje watoto wa Mungu wanapinduka na magari mpaka wanakufa? Inakuwaje watoto wa Mungu wanapata ajali miguu inakatika? Inakuwaje watoto wa Mungu wanapata kansa zinawakula ndani? Inakuwaje watoto wa Mungu hawazai? Inakuwaje watoto wa Mungu biashara hazifanyiki? Inakuwaje watoto wa Mungu vitu haviendi? Inakuwaje watoto wa Mungu wanaolewa wanaachana? Inakuwaje watoto wa Mungu vitu haviendi? Umbea, witchcraft in church. It's terrible, you know. We are entertaining a lot of nonsense.